E bwana, unaambiwa dunia ina mambo. Ama kweli kama ulizani kuna mengi ambayo umeyaona, basi haujaona kitu bado. Kuna huyu hapa mrembo kutokea Tanga ambaye kwa sasa anaishi Dar es Salaam. Huyu anaitwa Latifa Musa, ambapo maarufu kama Tiffah. E bwana, mrembo huyu anaishi na nyoka ndani kwake au vipi bana? Na anazungumza kwamba huyu ni nyoka wa pesa. Of course ni binti ambaye anaishi maisha mazuri, anaishi kwenye jumba lake la kifahari na anaishi mwenyewe. By the way, ana mfanyakazi wake ambaye waga anakuja na kuondoka. Sasa kuna hii hapa interview ambayo amefanya na Bongo Touch. Of course wamefika mpaka nyumbani kwake, wamefanya naye mahojiano. So kuna hii hapa story yake ambayo anaizungumzia kuhusiana na chanzo hasa cha kumpata nyoka huyu. Nyoka huyu unaambiwa ni nyoka ambaye amempata kwa mtaalam, na kisa cha kwenda kwa mtaalam ni kwamba alimpoteza mpendwa wake kutokana na maradhi. Ilifikia hatua mpaka mpendwa wake huyo hakafariki. Kwa hivyo kwa sababu tu alikosa pesa ya kumhudumia, pesa ya kumpeleka hospitali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Tiffah alitokea kuumia sana na akaona lazima afanye namna yote ya kutafuta fedha. Kwa hivyo siku moja alitembelewa na rafiki yake Tanga. By the way, rafiki yake alivyokuja, Tiffah alipendezwa sana na maisha ya rafiki yake kwa sababu ya rafiki yake alikuja na moja bonge la gari. Kwa hiyo Tiffah akapendezwa naye na vitu kama hivyo. Ikatokea wakaconnect na akapewa namba na vitu kama hivyo, na akamwambia sehemu gani ambayo yeye alipata mafanikio haya, au sio? So vitu ni vingi, mimi nisimalize utamu. Ngoja nikuwekee hapa sauti ya Tiffah umsikie vile ambavyo anasimulia kuhusiana na story hiyo ya nyoka wake. Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Mimi ujasiri ninao, kusema ukweli wa Mungu, kwa sababu ni historia ndefu sana kuhusu huyu nyoka. Kwa hiyo ujasiri ninao, mwanzo nilikuwa naogopa, ila sasa hivi ujasiri ninao. Wakati naenda kumchukua kwenye chumba ambacho nilitakiwa nimuweke pale, ni chumba cha siri ambacho hakitakiwi mtu yote kujua kilichopo ndani kwenye hicho chumba.
Sawa. Kwa hiyo kwa hapo hana shida huyu kwa sababu wewe upo.
Hana shida yoyote na wala sio mkorofi. Angekuwa mkorofi nisingeweza kumshika. Huyu ni nyoka wa pesa. Kwa hiyo namuogopaje sasa? Siwezi kumwogopa.
Kwa hiyo nikiambia anaweza akanipa pesa.
Vizuri sana. Kipindi na maisha ya chini sana, nilipitia wakati mgumu sana. Nilimpoteza mtu wangu wa karibu sana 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 sana.
Wapi ulimpoteza huyo mtu?
Yupo nyumbani Tanga. Kwetu sisi ni Tanga Muheza.
Mzigua ama Msambaa?
Mimi Msambaa original.
From Muheza. Ilikuwa chanzo chake nini hasa cha kumpoteza?
Alikuwa anaumwa na nikashindwa kumhudumia mpaka akapoteza uhai wake. Nitamani kujiingiza hadi kwenye ukahaba.
Kujiuza.
Ndio. Kwa hiyo nilikuwa napambana nipate japo kipato chochote, natafuta kazi hapa na pale. Na kila rafiki ambaye namuomba anitafutie kazi ananishauri niende kudanga. Ananiambia twende mjini kuna kazi, kazi yenyewe ukiulizia ni kudanga. Na ukiangalia si kwenye familia yetu alhamdulillah ni watu wa dini sana. Kwa hiyo kile kitu nilikuwa sikulizika nacho. Baada ya hapa na pale nikakuja kukutana na rafiki yangu mmoja hivi ambaye tulisoma wote. Yeye katokea huku Dar, kaja Tanga kwa wazazi wake kusalimia. Namshukuru Mungu tukaja kukutana, nikamuelezea hali halisi ya maisha yetu pale nyumbani, kupotelewa na mtu wangu wa karibu. Kwa sababu nikamwambia natamani na mimi kuwa kama wewe, nipate japo kidogo cha kuwapa familia yangu. Alivyokuja nimemuona ni mtu mwenye maisha mazuri kwa sababu alikuja na gari kali, gari nzuri ya kifahari. Basi ndio hivyo, baada ya kukutana na rafiki yangu nikamuelezea hali halisi ya maisha yangu. Akanisikiliza pale kwa undani, lakini hakuniambia moja kwa moja kwa atanisaidia, sababu baada ya kumuona nilivyomuelezea vile, akaniambia usijali. Mimi nilichomwambia nimemwambia tu nitafutie biashara yote nifanye au nitafutie kazi nifanye. Akaniambia usijali, hamna shida. Tukabadilishana namba za simu. Nikasikia tena amekuja. Na alivyokuja ndo akanitafuta, akaja pale kwetu tukaongea. Akaniambia basi kuna sehemu mimi nitakupeleka kama utalizia kukupeleka.
Tutaenda hiyo sehemu kama huogopi na wewe utatoka kimaisha. Ushauri huo ni wa kuhusu hii nyoka ambayo unaiona hapa. Kaniambia kuna sehemu tutaenda kwa mtaalamu utafanikiwa kila kitu. Sikuamini kwa haraka na ilikuwa ni ngumu sana kuamini. Kwanza sikuamini kuwa nitaenda kweli nitafanikiwa, kwa sababu nilihangaika sana kwenye maisha yangu. Mimi wakati ananiambia hivyo nikawa kama nakataa, moyo wangu hautaki vile, lakini baadaye nikakaa nikafikiria, ikabidi nikubali, nikamwambia basi twende. Kweli tukaondoka,